Tuko katika maonyesho ya 46 ya kibiashara ya viwanda na biashara. Tuko katika maonyesho haya na ni fursa kubwa katika sekta yetu ya utalii, hasa Chuo chetu cha Taifa cha Utalii kujitangaza kwa wananchi na wadau wote wa sekta ya utalii. Tuko hapa tunawakaribisha watu waje katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, na hasa katika Chuo cha Taifa cha Utalii tunatoa fursa kwa wale wote ambao wanataka kujiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii. Chuo cha Taifa cha Utalii kinatoa elimu katika ngazi ya cheti na diploma, na mafunzo yetu yamebase katika eneo la utalii, ukarimu na uratibu wa matukio. Kwa hiyo mwaka wa mafunzo wa 2022-2023 umeanza. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wawalete watoto wao katika banda letu wachukue fomu za kujiunga na chuo. Lakini zaidi ya hapo, fomu zetu zinapatikana katika tovuti ya chuo, kwa maana website yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha waje watembelee website yetu, watembelee social media zetu, watapata taarifa mbalimbali za kujiunga na chuo. Lakini pia chuo kina campus katika mkoa wa Dar es Salaam, tuna campus mbili, tuna campus nyingine iko kule Mwanza na campus nyingine iko Arusha. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi katika maeneo yote ya nchi kwamba mfike katika kampasi zetu, mtapata huduma ya fomu na utapata maelezo mbalimbali ya namna kujiunga na chuo, qualifications au zile criteria ambazo zinahitajika mtu kujiunga. Tuko katika maonyesho ya Sabasaba kuanzia mwanzo hadi mwisho wa maonyesho. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kwa mzazi, kwa mwanafunzi yote anayetaka kujiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii. Utaniuliza kwa nini mtu ajiunge na Chuo cha Taifa cha Utalii? Sekta ya utalii ndio inatoa ajira kubwa nchini, imeajiri watu wengi, lakini sekta hii pia unaona inazidi kukua. Mheshimiwa Rais amefanya ziara ya Royal Tour, amefanya ile campaign, amefanya filamu ya Royal Tour. Ile italeta watalii wengi na sekta itahitaji kuwa na wafanyakazi wengi. Sasa wafanyakazi hao wanafunzwa na Chuo cha Taifa cha Utalii. Tunahitaji kuwa na watu wa pastry, food production, lakini pia tunahitaji kuwa na waongoza watalii ambao wataisaidia nchi yetu ifahamike katika sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo utakapojiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii utapata fursa hiyo. Zaidi ya hiyo kwamba pia Chuo cha Taifa cha Utalii kinampa mwanafunzi fursa ya kujifunza kwa nadharia na kwa vitendo. Sehemu yetu ya kujifunza kwa nadharia ni ndogo, lakini mafunzo kwa vitendo ni mengi na yamekava sehemu kubwa sana. Tunawapeleka wanafunzi nje ya chuo, tunawapeleka kwenye hifadhi, tunawapeleka kwenye mahoteli, wanafanya mratibu wa matukio wenyewe hata pale chuo. Kwa hiyo tunamkaribisha kila Mtanzania, kila mzazi ambaye anataka mtoto wake asome utalii, tunamkaribisha. Hata wewe ndugu mtangazaji, ukiwa na ndugu jamaa na rafiki ambaye anataka kusoma utalii, mwambie aje kujiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii. Chuo chetu kinamilikiwa na serikali. Kwa hiyo ada zetu ni nafuu. Ada zetu ni nafuu ukilinganisha na vyuo binafsi, kwa maana kwamba hiki ni chuo cha serikali, serikali inatoa baadhi ya ruzuku, kuna vitu ambavyo serikali inaviendesha. Kwa hiyo ukija kuchukua fomu tutatoa maelezo kwamba mwanafunzi wa certificate ada yake ni kiasi gani, lakini na mwanafunzi wa diploma ada yake ni kiasi gani. Lakini ukiangalia ile nafasi ya sisi chuo kuhangaika kumtafutia mwanafunzi sehemu ya kufanya mafunzo, na ukiangalia gharama anayolipa utaona kabisa kwamba gharama yetu ni nafuu na ina uweni kwa Mtanzania wa kawaida. Ukiongelea filamu ya Rais ya Royal Tour, utaangalia kama Chuo cha Taifa tunanufaisha vipi jamii. Sisi tunazalisha wafanyakazi katika sekta ya utalii. Filamu ya Royal Tour phase ya kwanza umeona kwamba imelenga zaidi katika kutangaza utalii. Watalii wameanza kuja na watazidi kuja wengi. Sekta itahitaji kuwa na wafanyakazi. Hawa wafanyakazi wanatoka wapi? Chuo cha Taifa cha Utalii.
Sasa wito wako kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na chuo chenu na kuja kushiriki kwenye chuo chenu?
Wito wangu kwa jamii kwa sasa ni kwamba tuko kwenye Sabasaba. Tunawakaribisha katika banda letu waje wachukue fomu kwa wale wazazi ambao wanahitaji watoto wao wajiunge na Chuo cha Taifa cha Utalii. Lakini pia sisi tuna mafunzo ya muda mfupi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kwa sababu mafunzo yetu tunaongea na wadau, tunaweza tukayatengeneza kulingana na mahitaji yao. Hata mama ntilie sisi tunawafundisha namna bora ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania. Chuo cha Taifa cha Utalii ni sehemu sahihi ya kufanya mafunzo ya muda mfupi.